Mambo vipi Pacome?
Si leo tumeloa. Tumeloa goli za mwishoni mwishoni kabisa, lakini ndio mpira. Mpira wanasema una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoa draw. Sisi tumepigwa leo. Kwa hiyo tunaanza kuwa watabiri, yule afungwe, yule afungwe ili situpite, yule afanyaje. Kwa hiyo basi ndio tumeishia hapo.
Matokeo leo yameumiza kwa kiasi gani?
Matokeo yametuumiza sana. Sisi tunaopenda michezo tunatamani timu yetu hiyo ina uhakika wa kwenda mbele bila kuwa na ule utabiri, kwa sababu kwa sasa tunaanza kuwa matabiri, tunamsubiri sijui nani afe ili sisi tuweze kupona. Kwa hiyo lakini sasa kwa wapenzi wa mpira tunasema ndio matokeo ya mpira na ndio mpira wenyewe. Ladha ya mpira, kuna siku unafurahi, kuna siku unanuna kama hivi, ndio mpira wenyewe. Lakini mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, wachezaji wetu wote wameperform vizuri. Tumemwangalia Kibu Denis, tumemwangalia Samatta, tumeangalia kila mchezaji, mimi naona ameperform vizuri, na ndio maana hata magoli yamepatikana mwishoni za kabisa.
Unaweza ukamrate vipi Adolf Mtasingwa kwa siku ya leo katika dimba la kati?
Yuko vizuri. Mimi wachezaji wote ninawapa eko. Nimeona mchezo ambao umechezwa. Mchezo ulikuwa ni mzuri kwenye wa timu, wachezaji wote 22 wamecheza mchezo mzuri. Kwa hiyo kila mchezaji mimi nampa nyota, na kama ningekuwa na jambo la kuwapa kama zawadi ningewapa wote waliocheza na hata waliokuwa benchi. Kwa hiyo ni mchezo mzuri.
Pengine unadhani wamekwama wapi, wanakuja kupoteza mchezo dakika za mwishoni kabisa, wakati ukitazama mwanzoni walionekana kama wamekamata sana mchezo?
Yes, mapungufu madogo naona kwenye upande wa beki, sikuona kama pengine Mwamnyeto alikuwa labda vizuri sana, alikuwa anarudisha rudisha mipira nyuma, nafasi zilikuwa zinapatikana zaidi kwetu. Labda nikiangalia pia Samatta ni kama alikuwa amechoka, kwa hiyo mashambulizi alikuwa sio makali sana, kwa hiyo akawa anatushambulia zaidi. Unless otherwise mimi naona pia ni wametufunga katika ni technique, nao wametumia chance ambazo zimepatikana. Lakini wachezaji wote wamejitahidi, lakini nilichokiona ni kwamba tumekuwa tunacheza mchezo wa nyuma, hasa alipoingia captain wa Yanga Mwamnyeto, niliona alikuwa anacheza mipira ya taratibu ya kupasiana pasi fupi fupi za karibu. Labda hicho ndio kitu ambacho kimesababisha wakapata nafasi ya kutushambulia zaidi. Tungekuwa tunapiga mipira ya mbali, tukawa tunaenda tunakimbiza kule kuwapa pressure, pengine tungeweza kupata matokeo.
Kwa nafasi na sehemu pia alama ambazo Tanzania wanazo mpaka sasa hivi na michezo ambayo miwili wamebakisha mkononi, unaiona nafasi ya kufuzu kwenda AFCON 2025?
Nafasi sisi kabla haijakosekana nafasi, sisi ambao ni wana michezo tunaona kwamba nafasi ipo na inawezekana. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuamini kwamba tunaweza tukabadilisha matokeo, sababu sasa hivi sisi tuna pointi 4 nafikiri. Wenzetu hao sasa hivi wana pointi 12 na sisi ndio wa pili katika kundi. Kwa hiyo tuombe Mungu tu.
Bwana, shukrani sana.
Na kuwaombea wale wengine wafe, yani wapigane. Hawa shemeji zetu hawa inabidi waendelee kuwafunga, wabane wale na wametuahidi hawa ni shemeji zetu, tumeoa sana kule na wao wameoa huku. Wanakaa sana Kinondoni pale. Hawa sasa bandugu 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 juu ya nini hawa? Hawa ni shemeji zetu. Lakini leo bwana wametugeuka, wametupiga hapa hapa tena nyumbani kabisa. Na sisi huko kwenye mabendi tutakuwa hatuendi sasa hivi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.